Mtazamaji wa Dodoma TV, hii ni Mulika. Karibu sana na leo nipo katika mtaa wa Area C. Mtazamaji, utakumbuka katika jiji la Dodoma kipindi cha nyuma kidogo, mtaa wa Area C ni moja kati ya mitaa ambayo ilikuwa ikitajwa kuwa na sifa ya upekee, hii ni kutokana na namna ambavyo maisha yalikuwepo hapa. Lakini kwa sasa mtazamaji, mtaa huu una sifa ya kuwa na changamoto ya maji taka. Kama unavyoweza kuona mtazamaji, hata nyuma yangu hapa kuna dimbwi la maji ambalo liko hapa hususan katika kipindi cha mvua. Mvua ikinyesha hapa madimbwi yanakuwa ni mengi, lakini hata kusipokuwa na mvua mtazamaji, bado changamoto ya maji taka, chemba kuvuja bado zipo ndani ya eneo hili la Area C. Kikubwa ambacho tutakuja kumulika hapa, tumekuja kumulika hapa mtazamaji, ni kwamba pamoja na kwamba changamoto hii ipo hapa, serikali pia ilileta mradi hapa na mradi huu umeweza kutekelezwa na unaendelea kutekelezwa, lakini ni muda mrefu sasa mradi huu tangu uanze kutekelezwa hapa. Wananchi wanasema kuwa mradi huu unasuasua. Je, ni kwa namna gani wananchi wa eneo hili la Area C wanaathirika kutokana na changamoto hii ya maji taka? Tutazungumza mtazamaji na baadhi ya wakazi wa eneo hili kufahamu ni kwa namna gani wanaathirika na changamoto hii, lakini pia tutazungumza na mwenyekiti wa mtaa huu na yeye atueleze ni kwa namna gani anaathirika na changamoto hii hapa na mwenyekiti. Mwenyekiti na yeye pia alikuwa bila shaka kwenye shughuli ya kuchimba, ya kuziba pale, kuongeza vifusi katika baadhi ya madimbwi ambayo yako hapa. Habari za saizi mwenyekiti?
Njema njema kabisa.
Naona umeshika beleshi hapa na ndoo, bila shaka ulikuwa kwenye shughuli za
Hapa nilipoona nimesimama ni mazingira kidogo yamezidiwa na maji ya mvua kwenye madimbwi haya ya mfereji wa maji machafu ambayo yanajengwa na DUWASA.
Huu mradi tunaona ni kama miaka 2 sasa tangu uanze kujengwa na zaidi bila shaka. Kwa nini mpaka sasa hizi hujakamilika? Ni mradi wa muda mrefu sana.
Nasikitika kweli, ni mradi wa muda mrefu, ni muda mrefu, lakini tulikuwa tunategemea kwamba ungeweza kumaliza toka mwaka jana, lakini mpaka sasa bado hajamaliza. Na mvua ndio hii imefika, na tulishakaa hapa mimi na diwani na viongozi wengine wa mtaa na wakata, tukaenda mpaka kwa mkurugenzi wa DUWASA. Alituhakikishia kwamba mpaka mwezi wa 10 ingekuwa kazi imekamilika. Wamekuja baada ya siku kufika kwao kwa muda, wamekuja hapa kwa muda, wametengeneza kidogo, wameacha mpaka leo. Hasa madimbwi, kwa kweli msaada ni mzuri sana wa hiyo mradi, ila unatia shaka kubwa mno kwa sababu mvua imefika na madimbwi yameshajaa sasa hivi. Hii mfereji ambao wanatengeneza wao inajaa maji, inasumbua sana barabara kwa kweli. Kwa kiwanja cha ndege, mtaa wa kiwanja ndege Area C, sehemu hizi barabara hata mkija kuona hazipitiki kabisa kwa sasa.
Okay. Na hili swala linawathiri kwa kiasi gani? Linawathiri vipi? Kwa sababu tunaona barabara madimbwi yamejaa kila mahali.
Hii mradi kwa kweli tunaushukuru kwamba nia ilikuwa njema, lakini haikamiliki kwa muda mrefu mno. Na sasa hivi mvua tayari imeshafika, imeshaleta madimbwi mpaka barabara sasa hivi hazipitiki sasa. Barabara katika Area C kwenye mtaa wetu wa Kendege inapitika barabara mbili tu. Hii ya lami ambayo inatoka KKT huku kwenda Area D na hii ya msikitini tu ndio ambazo zenye lami. Hii tatu za ndani barabara hazipitiki kabisa mpaka sasa. Ndio.
Nini sasa wito wako kwa mamlaka husika za juu pengine kukamilisha kwa haraka mradi huu?
Ombi moja kwamba naomba DUWASA wapitie kwanza, viongozi waje waone kama walivyotuahidi. Na sisi kama unaona nimeshika na bereshi hii unayoiona hapa, nilikuwa nikiziba mashimo mengi ambayo yako hatarishi kabisa kwenye barabara hapa. Lakini haitoshi kwa mimi pekee kuziba barabara yote hii. Wamejaribu na wananchi kuweza kusaidia, lakini kwa kweli juhudi imekuwa ngumu kidogo kuweza kumaliza.
Pengine juhudi za wananchi wa hapa zipoje katika swala zima la kuhakikisha basi angalau athari ambazo zipo hapa kutokana na maji machafu, kwa sababu tunaona maji yametuama, watoto wako hapa mtaani, pengine kuna hatua zozote za haraka ambazo wananchi wa hapa wanachukua kwa kushirikiana labda na wewe kama kiongozi?
Tumeshirikiana nao sasa, lakini haijakamilika. Unajua hali ya sasa hivi ni ngumu kidogo. Ukimweleza mkazi wa hapa kwamba bwana, tunaona madimbwi haya tuchangie, hata tuweke kifusi, tumeshaweka baadhi sehemu kifusi, lakini tumekwama, hatuwezi kuendelea kwa sababu wananchi wanashindwa kuchanga zaidi ya hapo. Ndio.
Asante sana mwenyekiti, na bila shaka mamlaka husika zina wajibu wa kuharakisha mradi huu kwa haraka bila shaka.
Ombi kubwa sana, ningeomba hata kama haiwezekani kuendeleza, basi waje wafukie mashimo ambayo yako wazi, kwa sababu ni hatari. Ukiangalia hapa mbele yetu lipo kuna wananchi wanafukia mashimo mengi ambayo yashachimbwa tayari kwa kuogopa, yako mlangoni kabisa, wanashindwa kupita. Hapa mimi kila asubuhi nafikiwa na wakazi wa hapa, bwana, mvua imeshafika, mashimo mtaziba mpaka lini? Naambia jamani, tusubirini, wanakuja mpaka hivi leo.
Kwa kweli nasumbuliwa sana pia na wananchi wa eneo hili, na sio hili tu, sehemu zote za eneo hili la kwetu kwenye mtaa wetu, kwa kweli inasumbua. Tunaomba viongozi wa DUWASA, mkurugenzi, pia naomba na msaada kwa, yani si niseme kwa diwani wetu, nimeshamueleza, mtendaji nimeshamueleza haya swali hili ambalo tumepita kuangalia, lakini naomba kwa mbunge wetu ndugu Mavunde, hebu tunamuomba ingalau kama na nafasi apite angalau mara moja tu aje angalia hali ilivyo, pengine anaweza kutoa mawazo au msaada wote ulioko hapo.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na nikutakie pia majukumu mema.
Asante sana, nashukuru sana kwa kupitia kwetu ili tuweze kusaidiana kwa hili. Tunaomba sana DUWASA waendelee juhudi hizi wazikuze ili tufunike mashimo kwa hatari ya watoto sasa hivi sasa.
Mtazamaji, mwenyekiti anasema kuwa ni vyema DUWASA kuharakisha basi ujenzi wa mradi huu uweze kukamilika kwa haraka. Kikubwa zaidi ambacho mwenyekiti anakizungumza hapa ni kwamba maji haya ambayo ni madimbwi ambayo yako hapa yakituama, basi huenda ikaleta athari kwa watoto ambao wako hapa mtaani, lakini wananchi kwa ujumla. Lakini kama unavyoweza kuona mbele yangu kule wako baadhi ya watu wakiwa wanaendelea na juhudi za kufukia baadhi ya madimbwi ambayo yapo hapa katika yamechimbwa na DUWASA katika eneo hili. Na hiki ni moja tu ya kisima ambacho unaweza ukiona hapa. Ni moja ya mradi ambao wa maji taka huu ambao unajengwa kwa hivi sasa, ukiwa umefikia hatua hii kama unavyoweza kuona, lakini madimbwi ndo kama hayo unavyoweza kuona watu wakiwa wanaendelea kule na shughuli za kuziba baadhi ya madimbwi ambayo yako hapa katika eneo hili la Area C. Ni mradi ambao mtazamaji wa muda mrefu kidogo, na tukazungumza kidogo na baadhi ya wananchi ambao unaweza kuwaona pale wakiwa wanaendelea na shughuli ya kuziba baadhi ya madimbwi. Pengine changamoto hii kwao ipo kwa kiasi gani? Tukumbuka mtaa huu mtazamaji, wako pia watoto ambao wako hapa na kama tunavyosikia wataalamu mbalimbali wa afya wakiwa wanaendelea kusisitiza kwamba watoto kucheza ndani ya madimbwi ya maji kunaweza kuleta pia athari ikiwemo magonjwa mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Nizungumze hapa kidogo na baadhi ya wananchi ambao naona hapa wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Inakuwaje bro? Mambo yanaendaje brother?
Inapoa kabisa.
Wameendelea na shughuli hapa za kuziba ziba.
Ya kuziba kwanza.
Hivi hali inawaathiri kwa kiasi gani?
Haina.
Tuzunguke kidogo hivi. Tuzunguke tuangalie kamera. Hii hali ambayo mvua ikinyesha hapa, mnaathirikaje hapa?
Unakuta maji yanajaa kwa sababu kupo ni shimo tu. Kwa hiyo unakuta tunaziba hii kwa sababu ya kupunguzia matatizo. Kwa sababu kuna watoto, kuna walevi. Kwa hiyo unakuta mtu anazunguka zunguka tu kadumbukia huko ndani. Kwa hiyo kidogo tunapunguza athari katika mazingira yetu.
Bila shaka mmesha kushuhudia labda pengine baadhi ya watu wameshapata athari ikiwemo watoto labda wanachezea kwenye madimbwi kama haya katika mtaa huu.
Ndiyo, kuna mzee mmoja alidondoka juzi.
Kwa hiyo ni changamoto hii.
Ni changamoto kubwa.
Na huu mradi wa maji taka ambao unajengwa hapa katika eneo hili la Area C, naona ni muda mrefu kidogo. Pengine nini wito wako kwa mamlaka inayohusika kukamilisha kwa haraka mradi huu? Sababu tunaona kuna visima pale kama chemba lile pale, tunaambiwa kuna mradi unafanyika hapa katika mtaa huu wa Area C na Area D. Pengine nini wito wako kwa mamlaka kukamilisha kwa haraka?
Ni serikali kuchangamka kutuangalia kwa jicho jingine, kwa sababu wanachimba wanaacha karibia mwaka, kwa sababu hii shimo na miaka 2 tayari mpaka sasa hivi. Mvua zimenyesha, kwa kuwa Dodoma kuna muda mwingine mvua hazinyeshi sana, lakini kwa kipindi hichi mvua zinakuwa kubwa. Kwa hiyo unakuta maji yakijaa hapo yanaathiri sana, matatizo yanatokea makubwa.
Nizungumze pia na mwananchi mwingine mtazamaji ambaye anaendelea hapa na shughuli yake na tuzungumze kidogo, tuangalie kule mbele kwenye kamera. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi.
Idi nani?
Idi Rizwan.
Bila shaka naona kuona unashughulika hapa na swala la kuziba mashimo hapa. Pengine inawaathiri vipi?
Ni athari kwa sababu ya hizi mvua sasa hivi, maana watoto mtaa huu kwao, yani hata mtoto kwenda kucheza yani inakuwa ni ngumu kwa sababu ya mashimo yamekuwa ni mengi. Alafu sasa angekuwa labda wanaziba wanaweka hata uzio kidogo kwa mfano, lakini sasa haweki uzio, wako open muda wote. Kwa mvua ikinyesha maji yanajaa, mtu anaweza akapita ghafla, magari pia kupita ni ngumu, maana anaogopa kwenye nani kuingia ndani. Unaona?
Mradi huu wa ujenzi wa maji taka hapa katika eneo hili la Area C na Area D, tunaona ukiwa unafanyika na ni muda mrefu kidogo. Ni muda gani sasa?
Sasa hivi naenda miaka 2 kama na nusu hivi, maana ni muda mrefu sana.
Pengine mshawahi kuhoji kwamba kwa nini mradi haukamiliki na ni muda mrefu?
Mara nyingi si uwaga nani zetu tunapelekeaga mwenyekiti, ila kuwafikia wao wenyewe moja kwa moja tunakuwa changamoto, kwa sababu mwenyekiti ndo anawajua wako wapi. Kwa hiyo ndo tunamfikishia malalamiko, afu yeye ndo anawafikishia hela.
Kwa mnakuwa mnashirikiana hapa kuziba mitaro kama hivi.
Kama hivi hapa hawa wanaokaa hapa ndo wameamua kwamba wazibe hivyo, kwa sababu wanaogopa hata watoto wao kutoka sasa ni ngumu. Ndio maana wakaamua, kwa sababu hili shimo liko karibu sana, liko getini kabisa. Umeona? Yaani hata mtu kutoa gari yake hapo hata kuingiza gari ni shida. Sasa hata watoto wenyewe kutoka nje inakuwa ni ngumu, yani watoto yani hawana uhuru ule wako hata wa kutembea. Umeona? Ndio maana tunaliziba. Sasa wenyewe labda muda wao kutengeneza umefika, ndio waje wafukue ndo watengeneze, ila wanatakiwa watengeneze na kulikarabati, sio kulichimba afu kuliacha hivyo hivyo. Ni hasara kubwa.
Lakini kwa kumalizia, tunaona hii changamoto ni ya muda mrefu sana na inatajwa sana sana Area C, Area C, Area C na Area D. Pengine nini kifanyike hapa ili kuhakikisha basi hii changamoto inakwisha kabisa?
Mimi nahisi tu hapa ni juhudi ambazo wanatakiwa wasimamizi au waliowapa kazi, kama ni serikali, kama ni kampuni binafsi, atakiwa sasa waambie ukweli bwana, hii kazi imekaa muda mrefu sasa. Sasa shida kama shida, hatujui shida nini mpaka saa hizi kazi haijakamilika mpaka saa hizi. Alafu mtu unachimba, alafu mnaacha hivyo hivyo, hata kufunika mfunike. Kama huwezi kulitengeneza sasa hivi ni bora usilichimbe. Uache kwanza muda utakaofika kwamba unatengeneza ndo unalichimba.
Na mimi nikushukuru sana.
Hamna noma.
Mtazamaji, nipo katika mtaa wa Area C mtazamaji, na kama ulivyoweza kuona ni baadhi tu ya wananchi wakiendelea na shughuli zao za kufukia baadhi ya madimbwi ambayo yapo hapa katika eneo hili la Area C. Naendelea kuzungumza hapa mtazamaji na baadhi ya wakazi wa hapa watueleze kwa namna gani wanaathirika kutokana na changamoto hii ya maji taka ndani ya mtaa huu wa Area C. Na mtazamaji, na nafika katika moja ya nyumba ambayo iko hapa na kutana na mama hapa. Mama, habari yako?
Nzuri baba.
Habari za saizi.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Haule.
Wewe ni mkazi wa hapa Area C muda mrefu bila shaka. Zamani Area C ilikuwa inatajwa kwamba moja ya mitaa ambayo iko vizuri, mitaa ya matajiri, mitaa iliyopangiliwa vizuri, lakini kwa sasa hivi ni moja ya mitaa ambayo inatajwa kwamba ni korofi kwa kuwa na maji taka. Hivi ni kwa nini?
Kwa kweli mimi sitasema mengi wala sielewi kwa sababu zamani hapa palikuwa ni sehemu ambayo moja nzuri sana. Lakini sasa hivi utakuta wamekuja hawa hapa. Wamekuja wamechimba chimba mashimo na nini, maji kweli yamekaa hapa yamesimama. Yaani hayaendi, ni kero kweli kwa watoto wetu wanaokwenda shule na kurudi. Na sisi wenyeji pia watu wazima ukanyage maji kama yale, huwezi kujua na madhara gani.
Na huu mradi ambao umepita hapa katika eneo hili la Area C ni muda gani sasa hivi tangu waanze kuchimba huku wakisema kwamba wanarekebisha hili swala?
Kwa kweli mimi siwezi kukumbuka, lakini walikuwepo hapa muda mrefu kidogo.
Lakini muda mrefu.
Muda mrefu. Tangu wameondoka sasa hatujawaona tena.
Lakini tuzungumzie kidogo kuhusiana na nyinyi binafsi kama wananchi wa hapa. Kutuama kwa haya maji machafu kama unavyoona pale yanawaathiri vipi?
Yaani inatuathiri kiafya kwa kweli.
Na huwa mnachukua hatua gani hasa ili basi kukabiliana na hii changamoto? Kwa sababu naona kuna watoto, kuna nini, kwa maji yakiwa kama vile huwa mnafanyaje?
Kwa kweli hatuwezi kufanya chochote kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya kwamba tutachukua tipa sijui tumwage mchanga humo, hatuwezi.
Ni sasa wito kwa serikali ambayo inajenga mradi huu kukamilisha kwa haraka sasa ili muweze kufanya muweze kuwa na kuepukana na hii changamoto, kwa mfano magonjwa kama ulivyosema, kuona ishauri nini serikali?
Naishauri kweli serikali, naiomba tuje tusaidie sisi tuondokane na haya maji hapa. Haya mashimo mashimo na nini. Kwa kweli ndio hilo tu naliomba serikali.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Nashukuru.
Na mtazamaji, ni mmoja kati ya wananchi na nimefika nyumbani kwake hapa akiwa anaendelea, nimemwona kidogo akiwa anajiandaa, akiwa anaelekea katika shughuli zake za hapa na pale, na tumezungumza naye kubwa zaidi, naye akiiomba serikali ikamilishe basi changamoto hii ya maji taka. Kama unavyoweza kuona mtazamaji, hii ni changamoto kubwa katika mtaa huu wa Area C, na pamoja na kwamba mtaa wa Area C ulikuwa unasifika kwa kuwa na miundombinu mizuri, lakini unasifika pia kwa ubora, maisha mazuri, lakini sasa hivi ni mtaa ambao unasifika kwa kuwa na changamoto kubwa ya maji taka. Bila shaka mamlaka husika zina wajibu wa kuhakikisha basi zinakamilisha mradi ambao unajengwa hapa, ama kutafuta namna ya kupunguza changamoto hii ambayo imekuwa ni kilio cha muda mrefu ndani ya mtaa huu wa Area C.
Na mimi ndivyo ambavyo nahitimisha kipengele hiki cha Mulika. Tumezungumza na baadhi ya wananchi, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa na yeye amezungumza ya kwake ni kwa namna gani juhudi ambazo amezichukua kuhakikisha basi swala hili linatatulika ama changamoto hii inatatulika. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama Dodoma TV. Mimi ni Tadei Tesha, nyuma ya kamera nilikuwa naye Director Sunday.